Bana, mambo vipi? Karibu tuweze kupeana zile update za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Usajili wote wa Simba unaupata hapa, usajili wote wa Yanga unaupata hapa. Sisi kila siku tunadondosha taarifa zote moto moto za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka tayari ligi inakwenda ukingoni, mambo ya usajili yameanza kupamba moto. Upande wa Simba mambo yameshaanza kuiva na tayari tushakuletea taarifa kibao hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ili uendelee kupata taarifa hizo za michezo kutoka upande huu wa Simba, usajili wa Simba. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, taarifa zote za usajili, usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Ili usipitwe na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo nimekuandalia taarifa hii, usajili ama tetesi za usajili kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa Simba wameanza mapema kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka Simba ana asilimia zaidi ya 98 kushiriki michuano ya klabu bingwa ya vilabu barani Afrika msimu ujao. Hivyo ameanza mawindo mapema ili kupata nyota ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi leo nina taarifa ama mwendelezo wa taarifa hii ya kumuhusu Agustino Christopher Paciência Mabululu. Mabululu na Simba kunani? Mbona taarifa zimezidi kuzagaa sana? Basi kaa hapa niweze kukupa taarifa hiyo ya kuhusu Mabululu na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kuwa jina la mshambuliaji wa Al Hilal Tripoli Glastino Christopher Paciência Mabululu ni miongoni mwa washambuliaji wanaotajwa kuwa huenda wakatua Msimbazi kipindi cha dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wamezamiria hasa kutafuta namba 10 ambaye atakuja kufanya kazi ipasavyo mbele ya washambuliaji waliopo kwa sasa, Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala. Fadlu Davids anahitaji nguvu nyingine katika eneo la ushambuliaji, namba 10 pase ambayo atakwenda nayo katika michuano ya klabu bingwa ya vilabu barani Afrika katika msimu wa 25 na 26, ambapo kwa sasa Simba wana asilimia kubwa kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi, hivyo atapata tikiti ya kushiriki michuano ya klabu bingwa. Hivyo Fadlu Davids anahitaji namba 10 mwingine ambaye atakuja kufanya kazi nzuri katika eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo sasa Simba wanamhitaji Gastino Cristóvão Paciência Mabululu ili kuweza kumsaini kutoka kunako klabu ya Al Hilal Tripoli. Bwana huyu ni mshambuliaji wa Al Hilal Tripoli, hakuna mtu ambaye hamjui Agustino Cristóvão Paciência Mabululu. Kumbuka alicheza na Simba ama katika ile hatua ya kutafuta Simba kuingia katika hatua ya makundi, walicheza na Al Hilal Tripoli na Simba wakaweza kuwaondosha Al Hilal Tripoli ya kule nchini Angola. Hivyo Simba wapo katika harakati ya kuinasa saini ya Agustino Cristóvão Paciência Mabululu. Inafahamika kuwa Simba itasajili mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuongeza makali kwenye safu yao ya ushambuliaji kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Mabululu anaangaliwa kutokana na kuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya Libya, ambapo kwa sasa amefunga magoli 12 kwenye mechi 14 akiwa kinara wa upachikaji wa mabao kwenye ligi hiyo. Simba walikuwa na hamu naye tangu dirisha kubwa lililopita, lakini wakapigwa kikumbo na gharama ya usajili kuwa kubwa. Hili likawazuia kumwangalia kwa jicho la pembeni kila wiki, na kama mtu anayekataliwa na mpenzi wake, lakini bado anatuma salamu tu, yani usiku mwema. Hivyo Simba tayari msimu huu wana uwezo mkubwa wa kumpata Agustino Christopher Paciência Mabululu kutoka kunako klabu ya Al Hilal Tripoli, ambapo mkataba wake unakwenda ukingoni. Licha ya mkataba wake kwenda ukingoni, Simba wana jeuri kubwa kwa sababu tayari kwa sasa wana mdhabuni mpya ambaye ni Jayrutty Company. Ameshaweka mzigo wa bilioni 38 mezani na amewaambia uongozi wa klabu ya Simba watafute mchezaji wowote mwenye gharama yoyote ambao kama klabu hawawezi kumlipa, ila kupitia kwa Jayrutty Company yeye atamleta mchezaji huyo. Hivyo Simba wana jeuri kubwa ya kumshusha Agustino Cristovao Paciência Mabululu katika dirisha hili kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Mambo yamezidi kupamba moto kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jeuri ya Simba ni Jayrutty Company ambao wamewapa Simba ruhusa ya kumleta mchezaji wowote wanaomtaka kwa gharama yoyote ile, basi wao wapo tayari kumsajili mchezaji huyo. Hivyo Simba wapo na ujasiri mkubwa wa kumpata Agustino Cristovao Paciência Mabululu katika dirisha hili kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ili usipitwe na taarifa nyingine. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote ambazo tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Basi gusa tu neno subscribe ili uendelee kuenjoy na taarifa zote za usajili, usajili wa Simba na usajili wa Yanga pia. Basi leo tulikuletea taarifa hii ya Agustino Cristovao Paciência Mabululu, striker huyo ama mshambuliaji wa Al Hilal Tripoli. Ni kwamba usajili wa dirisha kubwa la usajili atatua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa Simba wameweka kila kitu sawa, kilichobaki tu ni mambo ya utekelezaji yaweze kutekelezeka. Simba wanapewa jeuri na Jayrutty Company ambao wameweka mzigo mezani wa bilioni 38 na wamewaambia uongozi wa Simba watafute mchezaji wowote ambao watamhitaji wao. Jayrutty Company wapo tayari kumsajili. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili.